Uwanja wa Mkapa wanasubiri kuangalia mtanange unaoenda kufanyika jioni ya leo mida ya saa 1 ambapo Simba Sports Club atakuwa anawakaribisha Orlando Pirates kutoka South Africa. Mzee, mambo vipi?
Shwari, mambo yanasemaje?
Kwema?
Kwema sana.
Naona mzee umesogea maeneo haya kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa leo. Una lipi la kuongea kuelekea mchezo wa leo?
Nimekuja kwenye sikukuu. Leo ni sikukuu kwa wapenzi wa mpira wa nchi ya Tanzania. Yaani leo ni mtoko. Leo tunakwenda kuandika historia. Kwa mimi, kwa umri wangu, nimeona Simba ikicheza nusu fainali ya klabu bingwa, nimeona Simba ikicheza fainali ya kombe la CAF mwaka 93. Vizazi vyenu wengi leo na nyie mnakwenda kuweka historia. Mnaiona Simba kwa mara ya kwanza ikicheza fainali, nusu fainali ya vilabu Afrika na hatimaye fainali. Huo ni sherehe.
So far sio mara ya kwanza Simba kufika katika hatua ya robo fainali. Amefanya hivyo akaja akatolewa na TP Mazembe, amewahi kufika hiyo hatua akatolewa na alitolewa na timu gani hii hatua ya robo fainali?
Kaizer Chiefs.
Alitolewa na Kaizer Chiefs. Yes, una kumbukumbu vizuri. Ni kipi ambacho kinakupa imani na matumaini ya kusema kwamba Simba anaenda kupenya kutoka hii quarter final kwenda semi final? Meanwhile kama mara mbili misimu ya hivi karibuni amekuwa akishindwa kufanya hivyo.
Wewe umeoa?
Bado sijaona.
Ukija kuoa, ukipata mtoto wa kwanza akifa, ukipata wa pili utashangilia?
Unashangilia?
Utafurahi sio? Hata Simba wafurahi. Wamefika robo finali, wametolewa, wamejifunza, wamefika tena, wametolewa, na leo wanakwenda tena. Mpira una matokeo matatu, wanaweza kutolewa, ndio mpira, lakini unaona kabisa ni timu inayokuwa. Tumetoka kule ambako timu za Tanzania zilikuwa zinaishia raundi ya kwanza na kulalamika sana, marefa wanatuonea, kuna figisu huko nje, tunapata matatizo sisi, kila siku sisi tunaonewa sisi. Kwa nini kila ratiba ikipangwa tunapangiwa Cairo, tunapangiwa Algeria, tunapangiwa Morocco, tunapangiwa Tunisia, kwa nini sisi tunaonewa? Simba ikahama huko, ikaanza kwenda group stage, ilipanda ngazi moja. Kwenda group stage wakaenda, wakaacha kulalamika, wakajua matokeo yanapatikana uwanjani, wakajifunza. Wakaenda wakafika robo finali. Wameshajifunza kwamba robo finali. Tunakwenda sasa nusu finali, tunaendelea kujifunza. Tutakwenda finali. Hatimaye kuna siku kwa macho yenu wa Tanzania mtashuhudia Simba ikileta kikombe cha Afrika kwenye hii ardhi. Na namuomba Mungu Simba ifanye hivyo kabla sijafa. Naomba Mungu nishuhudie kwa macho yangu haya, Simba ikileta kikombe cha Afrika, ndio ombi langu.
Mzee, kwa eji ulionayo inaonekana umeanza kuifuatilia Simba ni kitambo. Unahisi haya ndo mafanikio makubwa zaidi Simba kuweza kuwa nayo ukikompea na miaka yote ambayo umekuwa ukifuatilia Simba?
Hapana. Simba unaweza ukasema ndio timu ya kufanya vizuri ya muda wote kimataifa katika hii nchi. Nitakukumbusha mwaka 1974 nilishuhudia kwa macho yangu Simba ilicheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Nusu fainali. Hakuna klabu nyingine yoyote kwenye hii nchi imewahi kuthubutu kufanya hivyo. Ikatolewa na timu inaitwa Mela Al Kubra ya pale Cairo kwa matuta. Tumeshinda moja hapa, wakatufunga moja kwao, tukatolewa kwa matuta. Hayo ndio mafanikio makubwa kuliko muda wote. Mwaka 1993 tumecheza hapa na timu ya Shelisheli, tukacheza na timu ya Algeria, tukacheza na timu ya Angola, tukafika fainali na Stella Abidjan. Haikuwa riziki. Tukatoa sare 1-1 kule Abidjan, tukaja hapa wakatufunga 2-2 magoli ya Bolizozo. Tukatoka hapa mwaka 2003 tumemfunga bingwa mtetezi Zamalek pale Cairo, tukamtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo tukarudia tena, tunarudia tena. Simba ndio klabu kwenye hii nchi ya mafanikio ya muda wote katika mechi za kimataifa. Nenda kawaulize timu nyingine zote. Simba imewahi kutoa kwenye mashindano timu ya taifa kubwa kama Ghana, Asante Kotoko, tukawatupa nje ya mashindano. Hakuna timu nyingine kwenye hii nchi imewahi kuifunga timu kutoka Ghana. Simba imewahi kuwafunga Zamalek ya Misri. Hakuna timu nyingine yoyote ya Tanzania imewahi kuifunga timu kutoka taifa la Misri. Simba imewafunga Plateau ya Nigeria. Hakuna timu nyingine yoyote kwenye hii nchi Imewahi kufunga timu ya taifa la Nigeria na kuitupa nje ya mashindano. Simba imezinyanyasa timu za Algeria na kuzitupa nje mara nyingi. Hakuna timu yoyote kwenye hii nchi imewahi kuifunga timu ya Algeria na kuitupa nje ya mashindano. Simba imewahi kuzitoa timu za Sudan. Hakuna timu yoyote kwenye hii nchi ikipangiwa na Wasudani wanajua tutatupwa nje. Kwa hiyo Simba ni timu ya mafanikio ya muda, ndio mkombozi wa hili taifa. Hawataki tu, watakataa.
Onyango amekuwa ni beki kisiki sana katika backline ya Simba. Na tumeshuhudia katika baadhi ya mechi amekuwa akiingia hata katika vikosi vya kafu katika moment za tofauti tofauti.
Timu bora za wiki.
Yes. Leo hii anakosekana katika hii game. Unaona ni nani ambaye anaenda kuoverlap na kuziba lile gap ambalo linakuwepo la Joyce Onyango?
Braza, Simba ni timu, sio mtu. Yaani Simba hatuna star wa timu. Sako amekosekana mara kadhaa, tunashinda. Kanute amekosekana mara kadhaa, Mugalu amekosekana mara kadhaa, Mkude amekosekana mara kadhaa. Kama hivi sasa atakosekana Onyango, atakosekana Kanute. Lakini Simba ni timu. Simba ina wachezaji 30 na wote wamesajiliwa kwa nia ya kuitetea Simba. Yeyote, kuna siku mtashangaa Manula atapangwa namba 9. Na anaweza Manula kwa mazoezini juzi nimemwona Nyoni anadaka. Erasto anadaka kweli kweli. Simba ni timu, sio mtu. Yaani Simba yoyote anayepangwa pale katika yetu mashabiki ni kumshangilia, kumpa moyo, kutuvusha kwenda nusu finali. Ndio lengo.
Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kutoa sare. Utayapokeaje matokeo endapo yatakuja ni kinyume na ushindi?
Kwani leo anakuwa 7. Kwenye mechi ya leo anakuwa 7. Mechi ya leo ya Orlando Pirates na Simba, Simba versus Orlando Pirates. Yanabaki kuwa ni matokeo matatu au ya leo yatakuwa 7.
Matokeo matatu yatakuja.
Haya ni matatu.
Ndio maana nikakuuliza, kwa wewe utayapokeaje kama yatakuwa yako negative?
Ni matatu. Ni matatu. Kama alikuwa anaongezeka leo anakuwa 7 au 5, ungeniambia haya matokeo ya 4 na ya 5 unayatarajiaje? Yaani kama ni matokeo matatu yaliyo kwenye mpira, ndio matokeo ya mpira.
Mashabiki wengi wanapokuja uwanjani wanakuwaga wanategemea matokeo tu ya ushindi. Kwa wewe, kwa experience ambayo uko nayo, ambayo kwa wewe utakuwa tayari.
Sio mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wame advance.
Kwa hiyo hata kama matokeo
Wanaujua mpira. Wanajua kabisa tunakwenda kupambana kwenda nusu finali. Lakini inawezekana kwa sababu Orlando Pirates, Simba Sport Club hawakufika hapa kwa kubahatisha. Wote ni timu kubwa Afrika na wote wamepambana kuzifunga timu kwenye makundi yao kufika hapo zilipo. Kwa hiyo Orlando anaitaka nusu finali, Simba anaitaka nusu finali. Aliyejipanga vizuri atashinda mchezo. Ndio mpira.
Kwa hiyo nataka kuambia mashabiki wa Simba kwamba waamini kwamba lolote linaweza likatokea na Orlando anaweza akapata matokeo katika ardhi hii ya nyumbani ya Tanzania.
Nawaambia mashabiki wa Simba, tunakwenda kwa Mkapa hatoki mtu, tunakwenda kuchinja.
Kwa siku za hivi karibuni Simba mmebadilisha katika kitengo cha idara ya habari. Kuna msemaji ambaye sasa hivi yupo Ahmed Abdalla.
Ahmed Ali.
Ahmed Ali I mean, yeah. Siku za nyuma kidogo kulikuwa na Haji Sunday Manara ndo alikuwa mkuu wa hiko kitengo. Unaweza ukaona ukakompea utendaji wao wa kazi na ukasema ni yupi ambaye pengine amekuwa yuko bora zaidi katika utendaji wake wa kazi.
Oh. Ahmed Abdalla alichelewa sana kuja Simba, sijui alikuwa amejificha wapi. Hawa watu wawili ni mbingu na ardhi. Mmoja anasema mimi ndio nasababisha mashabiki wa Simba wanakwenda uwanjani. Mmoja anasema mashabiki wa Simba wanapenda mpira, twendeni mshangilie timu yenu. Mmoja anasema mimi ndo jitu kubwa, mimi ni Bugatti, mimi Giant. Mmoja anajishusha, anakwenda kwa mashabiki, anawaambia washabiki, pendeni timu yenu na mimi ni pamoja na nyie, tutaimba pamoja, tutacheza pamoja. Hamasa unaiona, nchi nzima inahamasika, ni mbingu na ardhi. Ahmed Abdalla ni mtu tumeletewa na Mungu. Ahmed Ali ni mtu tumeletewa na Mungu. Kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kutuletea hiki kipaji.
Unahisi ni kipi ambacho Haji Manara alikuwa akitendi katika ile namna ambayo inatakiwa kitendeke na Ahmed Ali anakitenda katika namna ambayo inatakiwa kitendeke?
Kujikweza. Manara anajikweza, mimi bila mimi hakuna Simba, mimi ndo Simba, mashabiki nimejaza uwanja mimi, mafanikio ya Simba mimi, Simba inafika robo finali Afrika mimi. Leo mkamuulize Simba iko robo finali, yeye amepeleka?
Na huko aliko ameshindwa nini kuwapeleka robo finali Afrika? Amebaki kuja, amebaki tu. Oh, nawaambia mwezi wa 11 sio mbali, tunakwenda mashindano ya kimataifa. Hizi bla bla na mbolela za nyumbani kule hakuna Rafaeli Kambi, kule hakuna ujanja ujanja wa kwenda kambini kwa timu usiku wateja wakakosa usingizi. Kule hakuna ujanja ujanja wa kuhamisha mechi ushirika kupeleka Sheikh Amri Abeid. Kule hakuna ujanja ujanja wa timu ya Mtibwa wachezaji kulipa malimbikizo yote ya posho na mishahara siku moja kabla ya mechi. Kule kinapigwa, unaweka ngoma kati. Hii habari ya kufikiria kuna Rafaeli Kambi atatupa penalty ya matatizo, kule hakuna. Wajipange kwa mpira. Hizi mbolela, mombela wanaita bla bla pere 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 pere. Mwisho Kimara, mwisho Morogoro, mwisho Mbagala. Ukishapanda ndege Mbombela unaacha hapa Tanzania. Hapa ndo tutadanganyana, tutafanya fanya mipa. Jakaya Kikwete Mrisho alisema hivi, na nukuu maneno ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Alisema hivi: mnashinda katika mbinu ambazo sizo, mnahonga makipa, mnahonga mabeki, mwisho mnaonga maforward wasifunge, hawa mabeki wawaachie mfunge, mnatafuta tafuta wa kuwaona, mnawaona marefa, matokeo yake mnapata ushindi katika njia ambazo sizo, hazisaidii kuongeza, hazisaidii kusaidia mchezo wenyewe. Matokeo yake mkienda huko nje, mechi moja ya pili alisema neno out, mwisho wa kunukuu.
Asante.